Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'mati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidi lanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake. Bado tuko katika kuzungumzia sababu. Tunapozungumzia sababu ni kwamba tunashika khairu ilaji, bora ya tiba. Maana tiba bora ya tatizo ni kujua sababu ya lile tatizo. Kwa hiyo inshallah bado tunataja sababu zile zinazosababisha migogoro ya ndoa. Tulikuwa katika kipindi kilichopita tukizungumzia ubakhili ulivyokuwa mbaya katika mambo ya ndoa. Kwa yule ambaye anafuatilia vipindi vyetu atakuwa yupo pamoja na sisi. Tuliishia katika kuzungumza kwamba mwanamke ambaye ameingia kwenye mtego wa mwanamume ambaye ni bakhili anatakiwa aishi naye kama mtoto mdogo. Aishi naye kama mtoto mdogo. Alafu tukatoa mfano wa kumuelekeza huyu mwanamke. Mfano wenyewe tulisema tu tutatoa mfano, leo ndio tutautoa ule mfano. Yani wa ala sabili almithali, yani kwa mfano, yani tunataka kutoa jambo ambalo atalifanya mwanamke kwa mume wake akiwa nani ni bakhili. Idha rafadha ziyadata almasrufi yumkinu lizawja istihabahu lisuqi hatta yash'ura biirtifai alas'ar wa darurati tadhhiyati bibadhi min amwali. Yani kama mume ni bakhili, ubakhili ni tatizo, tatizo kubwa sana, laleta mizozo nyumbani. Kwa hiyo kama mwanamke atamuona mume wake hataki kumuongeza hela ya matumizi, maana hela ya matumizi haitoshi, hela ya matumizi haitoshi. Hela inatakiwa apewe mwanamke hela ya kilo moja, lakini yeye anapewa hela ya nusu kilo. Au akanunue nyanya fungu moja, fungu linauzwa shilingi 500, lakini mume anatoa shilingi 2.5 au 250. Sasa mwanamke akiona hivyo, asilete tabu, ambembeleze mumewe kwamba leo twende sokoni pamoja, napenda mume wangu leo, kashampa hela ya matumizi, akiambia mume wangu leo mimi napenda twende sokoni pamoja na mimi, nami nijimwage, natembea na mume wangu, watu wanione na mimi naona raha. Utumie mchezo, maana watu wa namna wana hila kweli soko, maana hataki kwenda kuijua pia ile bei kule, hataki kwenda kuijua. Kwa hiyo idha rafadha ziyadata almasrufi yumkinu lizawja istihabahu lisuq, yani akiwa hataki kuongeza hela za matumizi, basi inawezekana kwa mwanamke kuongozana naye, kuongozana na mumewe kwenda sokoni. Kwa nini? Hata yashura birtifai al-as'ar, ili ajue kwamba bidhaa zimepanda bei, ili akapate kujua kule sokoni yeye mwenyewe. Si amekupa shilingi 250, wafika pale, nyanya bei gani? Yeye amekupa shilingi 250, anambia nyanya fungu 1000 au fungu 500 zimepanda bwana. Anaona ni kweli. Hana la kusema, atasemaje? Na zatakiwa nyanya watu wakapike mchuzi. Wana wasubiri kule nyumbani, njaa za wauma. Atatoa hatoi? Atazitoa. Yeye si ndio baba mwenye nyumba, si ndio babi Sheikh, atazitoa. Sasa hapa shaona kumbe zile 250 ninazompa mke wangu hazitoshi, kwa sababu nyanya imeongezeka bei. Hali kadhalika kwenye vitu vingine vile vile. Kwa hiyo anakuta kwamba bei imepanda, kwa hiyo kuna ulazima wa kutoa baadhi ya mali yake aongezee pale. Ni wajibu wake kwanza kumlisha mke ni wajibu. Naam. Wayumkinu ala almada tawili wa bisabr taadilu baadhi yani min suluki walaisa tahwilu. Angalia ubakhili ulivyokuwa ni kitu kimoja kizito, ni ugonjwa ambao hauna dawa. Yani maneno yetu sahihi kabisa kwamba ubakhili ni ugonjwa ambao hauna dawa. Vipi? Kumradhi. Yani ukienda naye sokoni, yani kwa kumwambia hivi hivi haiwezekani, hawezi kubadilika mtu bakhili alivyo, maana si dawa kumwambia wala kumpa nasaha, unajisumbua. Kwa hiyo hebu tumia kanjia haka tumia kanjia haka, yani hii njia hii kwamba nenda naye sokoni akakute zile 250 kwamba hazitoshi kununua fungu la nyanya. Kwa kufanya hivi tena ala mada tawil, kwa muda mrefu, si kwa mara moja, kwa muda mrefu na kwa kusubiri. Yani atakiwa mtu ambaye anakaa na mume bakhili atakiwa awe na subira ya hali ya juu sana. Watu wengi wameachana kwa sababu ya ubakhili. Mume ni bakhili, ana mkono wa birika, jamadul kaf, yaduhu maghlula ala unuqihi au fi unuqihi, mkono umewekwa kwenye shingo yake, yani kwamba ana mkono wa birika, jamadul kaf, mambo ya balagha. Kwa hiyo huyu mtu, huyu mwanamke ambaye ana huyu mume huyu afanye hivyo tena kwa muda mrefu, sio kwa mara moja, upande leo uvune leo, tena awe na subira. Akifanya hivyo hatombadilisha akawa si bakhili abadan, haiwezekani, never. Kitakachokuja hapa nini? Angalau kutapatikana taadilu baadhi min suluki, kubadilika kidogo katika hii tabia yake, kutapatikana mabadiliko kidogo, sio kubadilika kabisa, la la, haiwezekani. Kutapatikana taadilu baadhi min suluki, yani kutapatikana mabadiliko ya sehemu ya tabia yake. Walaisa tahwilu, yani si kubadilika moja kwa moja akawa si bakhili tena, akaacha ule ubakhili, kwa sababu tumesema kwamba huu ugonjwa huu ni maradhun adal, yani ni maradhi sugu. Haya ni maradhi ambayo la ilaja lahu, hayana tiba. Kwa hiyo utakachokipata wewe ndugu yangu Mamie Sheghele ambaye unafuatilia kipindi hiki, huwezi kumbadilisha mumeo, na ukileta tabu sana mwachana. Twafanya hivi kupunguza kasi ya hii hali ya ubakhili, kwa sababu ubakhili unasababisha migogoro katika nyumba. Kwa hiyo ukienda hivi kidogo kutakuwa na afueni, hatutaki muachane. Migogoro na utatuzi wake katika maisha ya ndoa hatujafikia hasa pale pa kutatua, isipokuwa kule kupita kushafisha njia kunapatikana pia na utatuzi humo humo, unapata vitu vya kufanya. Naam. Kwa hiyo atabadilika kidogo, yani taadili, yani kubadilika kidogo tu, lakini sio tahwili, sio ile kubadilika amu, yani mkuli, yani moja kwa moja ikawa ile hali akaiacha. Warubama tastati'u zawja ta'dila zawjaha min rajulin shahih ila rajulin haris. Huenda kwa kufanya hivi pia mwanamke akambadilisha mumewe, kumtoa kwenye mtu bakhili akamfanya akawa ni mtu mwenye kupupia, yani ataka kutoa, yani kutoka kwenye ule ubakhili, yani awe ni mtu mwenye kupupia, yani kwamba lakini anapenda kuwasaidia watu wake wa nyumbani, lakini bakhili. Kwa kufanya hivi labda aweze kupata, huenda, yani sio kitu cha uhakika. Naam. Kwa hiyo sasa, wa alaika ayatuha zauja, ni wajibu wako ndugu yangu, nakupa nasaha hapa sasa, wewe mamie Sheghele ambaye una mume bakhili, na wapo bwana, kuna watu wana pesa humu bwana, lakini mke wake ana uwezo wa kumjengea mkewe hata nyumba hata tatu, ana uwezo wa kumnunulia mkewe gari, ana uwezo wa kumfanyia mkewe chochote, lakini wallahi mke analalamika hata hela ya matumizi pia ni ya shida. Lakini wewe ni mtu wa vipi wewe? Hiyo hela umepewa uifanyie nini wewe? He? Alladhina yaknizuna aldhahaba, ay alladhina yaknizuna aldhahaba walfidda, au alladhina yaknizuna alfiddata wadhahab. Iko aya meisahau, yani wale watu ambao wanaficha fedha na dhahabu wala wazitoi katika njia za Allah, fabashiruhum biadhabin alim, wape habari kwamba watapata adhabu nzito ngumu yenye kuumiza.
Yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum biadhabin alim. Wasiweke, wenda zitumia wapi? Kwa akhera kuna kutumia hizo pesa eh? Hapana bwana, mpe mkeo. Wapo watu bwana wake zao walalamika bwana, mke anakuwa mnyonge kabisa. Saa nyingine mtu ni tajiri milionia, lakini mke wake anatafuta hela ya kununua kitunguu au nyanya, inamshinda. Mume yupo amekaa kazi zake ni kupitia tu kwenye benki humo kuangalia, anatumia mtandao, simu ile. Kuna milioni 300. Lakini mke wake alalamika, anataka anunue hata yale makwarukwaru zile kama tunaita sijui ni chips zile zinazokatwa zile za mihogo zile, hata kununua ile angalau atafune tafune ajiliwaze kidogo, hapati hata ile askirimu hapati. Mume alivyokuwa bakhili. Huu ni ugonjwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivi dada yangu kwa muda mrefu tena na kwa subira, huenda akabadilika kale katabia, lakini akaweza kakaondoka katabia kale ka ubakhili, kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna dawa. Kwa hiyo mimi ninachokuhusia sasa, wewe mamie Shehele, mpendwa mtazamaji, ayatuha zauja almu'mina, mwanamke wewe, antatahalla, tunamtaka mwanamke antatahalla bilqanaa, ajipambe kwa kukinai, awe na hii sifa, awe na kipambo hiki. Hii sifa ni kipambo kwa mtu, yani ajipambe mwanamke. Kwa nini? Kwa kukinai, akinai na hicho atakachokipata, akinai kwa sababu mume wake ashakuwa ni bakhili. Kwa hiyo ukitaka nyongeza huipati kwake. Kwa hiyo kinai na kile ambacho utakipata, fa innaha kanzu la yafna, kwani kukinai ni akiba isiyomalizika. Kukinai ni akiba isiyomalizika. Waalami wataakadi annaki tastati'ina, yani hakikisha kuwa na hakika kabisa, jua kwamba wewe unaweza, unaweza ukakaa naye huyo mume bakhili, unaweza kukaa naye mume bakhili kwa kukinai na kuwa na subira, na kwa kufanya hivyo tablughina aljannata insha Allah, masha Allah, utafika, utaingia peponi insha Allah, Allah akipenda. Kwa kufanya hivi, ni nani ambaye hataki pepo? Masiri ya watu wote mwisho wao ni kufa. Baada ya kufa, imma aljanna wa imma an-nar, ima mtu ende peponi au motoni. Lakini kwa kusubiri kwako na huu nani unini huu ubakhili uliopo, kwa kusubiri kwako na huu ubakhili uliopo, basi Allah atakwenda kukuingiza peponi. Tupate mapumziko mafupi, baadaye tutaunganisha kipindi chetu inshallah.